Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Ameamua kuchukua zile picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz na wasanii wengine wote kutokea mataifa mengine, wasanii waliokuwa wakiperform kwenye Afro Nation ya mwaka 2023 kule USA Marekani, wakiwa wamepewa zawadi na klabu moja ya basket kutokea huko Marekani, kwamba jamani ni kama vile kuitambulisha fulani, yani kuitangaza zaidi. Wamefanya vizuri by the way, ni heshima pia Diamond kupewa t-shirt, kupewa hiyo jezi, lakini pia lengo la hawa watu ni kama vile kutaka pia klabu yao iweze kufahamika zaidi, ni kama vile kuwafanya kina Diamond wawe maambassador, Burna Boy na Davido, Masego na wengine tofauti tofauti ambao wameweza kupewa hizi jezi. Ni kama vile kuitangaza zaidi kwamba jamani kuna klabu moja ya basket huku Marekani iliwapatia jezi wasanii wakubwa kutokea Afrika na duniani kote kule. Sasa Juma Lokole bana, yeye hataki kuongelea hii jezi, ila anachotaka kukizungumzia au alichokiandika hapo kwenye page yake ya Instagram ni kwamba Diamond siku hayupo, siku Diamond hayupo tena Tanzania, hakuna msanii yeyote ambaye atakuja asimame na kuziba pengo lake. Ni kwa sababu matukio mengi ambayo anafanya kimataifa, hakuna msanii yeyote ambaye tunamuona anaweza akachukua nafasi yake kwa sasa. Walio wengi wanajitahidi sana, wanajaribu kwenda kimataifa, lakini hawafiki kule ambako Diamond ameshafika au Diamond alipo. Wanajitahidi sana kufanya kila kitu waweze pia kufanania na level za Diamond, lakini hakuna ambaye anayemfikia Diamond. Kwa hiyo Juma Lokole kama Juma Lokole anakuambia lazima tumpe heshima yake mshikaji, kwa sababu amefanya vitu vingi sana kwenye mziki, amefanya collab na wasanii wengi sana kutokea Afrika na nje ya Afrika, lakini bado anaendelea kuonyesha hajakata tamaa licha ya watu ambao wanamkatisha tamaa ni wengi, watu wanamwambia kwamba Diamond hawezi ni wengi, Diamond analingana na mtu fulani ni wengi, lakini yeye anaendelea kuonyesha mimi siwezi kurudi nyuma, napambana na nitafika kule ambako mimi na target kufika. Hata mkisema vipi, still mimi nitapambana kuhakikisha nafika to the point ambayo mimi natamani niifikie. Huyo ndo Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Juma Lokole amekuja kuposti hiyo picha na kusema kwamba shida sio Diamond kushuka. Je, akishuka kiti chake mtakiweza kuyafanya haya yote anayoyafanya? Tunakoma nao huko huko juu wa ugaibuni kuda the deck. Kwamba jamani, mnaosema kwamba Diamond kashuka, je akishuka au akaacha mziki, hicho kiti chake ambacho Diamond amekikalia, kuna mtu yote ameweza akakishika akaendelea kutupeleka kama ambavyo Diamond anawapeleka watu huko juu? Kwa sababu kina Burna Boy wakitajwa kwenye list fulani lazima Diamond pia atakuwepo. Wakitajwa wasanii wenye mafanikio kutoka Afrika, wasanii 50 au 20, Diamond pia anaweza kawemo kwenye list ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa. Lakini sio hivyo tu, Diamond kwenye chati tofauti za mziki, kwa mfano YouTube, ni mtu ambaye pia ana namba nyingi sana. Burna Boy japokuwa sasa hivi amesha kidogo aliachia ngoma zake, Burna Boy akawa amemzidi, lakini pia Diamond sijaingia kuangalia, nahisi baada ya kuachia ile ngoma yake Achi atakuwa ameshampita pia Burna Boy, maana yake wanakuwa wanazidiana kidogo. Kwa Diamond yumo kwenye list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kimataifa kutoka Afrika. Kwa hata kina Burna Boy pia wakiulizwa msanii ambaye anatokea East Africa ambaye ni mkubwa anayemkubali, hawezi kaacha kumtaja Diamond, labda tu amue tu kukaza tu kinyongo tu aseme kwamba kule labda msanii mkubwa ni Ibra. Unajua Ibra ni mnyama, lakini ukweli unakuwa unabaki kwamba Diamond ni msanii mkubwa. Wapo wazuri of course wanaofanya vizuri, lakini pia lazima tumpe maua yake, mwamba anajitahidi sana. Wasa kwamba huyu ndo Diamond Platnumz tunayemjua sisi, anapambana nao kule kule. Kikweli mnyonge mnyongeni, Diamond historia yake alikotoka mpaka alikofika, jamani lazima tumpe heshima yake. Ni mtu ambaye hajawahi kushuka toka ameanza mziki 2008 2009 mpaka leo hii. Ni mtu ambaye anapambana na hajawahi kushuka, yupo on the top na anapambana na wasanii ambao ni manguli kweli kweli. Alafu pia wengine wametoka kwenye royal family, kwamba wengine kwao wana pesa, lakini Diamond anakoma hivyo hivyo, anajitafuta na anafika kule ambako wanafika wengine. Basi kwamba watakaa vikao sana Aristote. Diamond Platnumz, endelea kutuwakilisha vizuri baba.
Wewe ni msanii mkubwa, wewe unatuwakilisha Watanzania. Mungu akupambanie. Jamani, huyu ndo akupewa bendera au anatembea nayo, maana anaupiga mwingi sana. Ila wenye wivu watasema hana chochote. Ndo binadamu tulivyoumbwa. Diamond, usiwahi kukata tamaa kwa sababu ya maneno ya watu wasiokuwa na akili na uelewa. Wasikwamba Big Simba Lion, hakika wewe ni kiboko. Mungu akulinde tu ndugu yangu. Hakuna atakayekuja kukukatisha tamaa. Watu waongee, watu watukane, watu wakudharau, ila endelea kupambana siku zote. Wewe njia yako ndo unaijua na lengo lako kuu, dhamira kuu ni nini. Kwa hiyo endelea kupambana mpaka mwisho. Nakupenda sana Diamond Platnumz. Hao ni mashabiki ambao wana upendo wa dhati kwa msanii wao. Wasi kwamba hakuna kitu hapo kupewa majezi, kwani ndo useme anapambana na wakubwa. Mtu mwenyewe show yake ameperform saa 7 mchana, wenzake wote wakubwa wameperform usiku. Bado ni underdog huyu, ni underground. Yani hakuna cha kusema kwamba Diamond ni mkubwa kuliko kina Burna Boy. Yani huyu hapa bado kwenye level moja na kina Konde Boy, kina Rayvanny, Alikiba. Asijikute sasa na yeye kupewa jezi hiyo, basi ndo amefananishwa na kina Davido na kina Burna Boy. Kwa lazima mjue kutofautisha. Sasa kama tunasemaje? Nasemaje? Huyu ndo Simba la Masimba Dangote. Yani mtasubiri sana, mtakaa vikao mwaka huu. Anapambana kina Davido, nyewe mnakaa kubishana naye. Mnaanza kuongelea mambo ya trending YouTube. Yeye ana trend YouTube lakini pia ana trend kimataifa. Yuko na kina Burna Boy meza moja. Sasa rafiki yake na Harmonize Burna Boy amshauri msanii mwenzie Harmonize namna ya kufika kimataifa zaidi na yeye aweze kufanania na kina Diamond Platnumz, Simba na wasanii wenzake wakubwa kwenye picha ya pamoja. Sio picha ya pamoja jamani, kila mmoja amepigwa kwa wakati wake. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pia Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa na private na sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi na subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana unakuwa umejihakikisha kabisa kwa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you wasusimi kwa info ambazo daily sisi tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Endelea kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.